Tuombe. Baba Mwenyezi Mungu, mfalme aishiye milele, nasema ni asante Bwana wa Bwana kwa asubuhi njema ya leo ambayo Mungu wa rehema umetujalia kuiona, tusema ni asante. Ikiwa Baba rehema ni Sunday ya pili ya mwisho mwaka huu, Mfalme wa falme, nasema ni asante kwa umbali umetutoa tangia Januari hadi Baba wa rehema mahali tumefika, Bwana wa majeshi. Najua kwamba Baba wa rehema kuna mengi yamepita tukiweka tuone rehema Baba ya baraka, umejaa sifa na utukufu. Mungu mwema, nakabidhi mtazamaji aliye mahali hapa katika kanisa hili na walio mbali katika mtandao wa kijamii na wenyewe mbele zako, naomba Roho wa Bwana upate kuwanenea nena hali ya maisha yao, utukufu jina lako. Ndio sauti yako Mungu kukunji Kristo kama wafalme. Baba rehema, kuna tumaini, lazima mambo ibadilike. Bwana sema ni asante kwa kuwa umetenda mema, ukulikusudia kutenda mema, ule bei asante Yeremia kwa Mungu wa baraka zote, hata Yeremia 29 verse 11 kwa Mungu wa baraka zote, macho yetu yase mfalme wa falme, si kutuangamiza mfalme wa falme, bali Mungu mwema kutupatia tumaini katika siku za usoni. Nasema ni asante kwa Mungu mwema, unatuwazia mema, hata Baba wa rehema wakati umeotea. Nasema ni asante kwa upendo wako ulio mwingi. Nasema ni asante kwa kumtoa Yesu Kristo hapo msalabani kwa ajili ya dhambi zetu tupate kuokolewa bila ya dhambi. Nasema ni asante kwa msamaha. Nasema ni asante Baba wa rehema, kwa uwepo wako pamoja nasi. Kwa baraka zote katika kipindi hiki sawasawa na asubuhi mkononi mwako, angalia mtazamaji, angalia yule anayesikiza mfalme wa falme, Baba wa rehema ukamnenea mfalme wa falme, na aliye kiwote kaweze kubadilika kwa jina lako. Baba sema ni asante, na ni katika la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Tutapata wazo letu la asubuhi ya leo kutoka kitabu cha Ufunuo 3:7 to 8, then tutasoma kitabu cha 1 Corinthians 16:9 and lastly Isaiah 22 verse 22. Nipende nisomewe Ufunuo wa Yohana 3 mstari wa 7 mpaka wa 8.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Filadelfia andika: haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye, naye afunga wala hapana afunguaye. Nayajua matendo yako. Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga.
Kwa hiyo
Kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu.
Amen. Huu ni Ufunuo wa Yohana ambapo Mungu alinena na malaika wa kanisa la Philadelphia. Philadelphia ni one of the churches ambao ni vibrant churches by that time, na hii kanisa ilikuwa imepitia changamoto mingi, na Mungu anapoangalia kanisa lake akatoa ujumbe kwa kanisa. Kwa hivyo siku ya leo wewe ni kanisa la Kristo kama umeokoka, na huduma hii ni kanisa la Kristo, sababu tunamwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa hivyo huu ujumbe ulikuwa umeelekezwa kwa kanisa la Philadelphia, na asubuhi ya leo ujumbe unaelekezwa kwako. Kanisa hili la Philadelphia ilipitia mambo magumu, mambo mengi, kama vile wewe unaweza kupitia challenge katika maisha. Kanisa limepitia challenge nyingi katika maisha, hata huduma hii imepitia challenge nyingi katika maisha. Lakini asubuhi ya leo tunayo sauti ya Mungu kupitia malaika wake ambaye aliambia ni kanisa la Philadelphia ujumbe huu. Kwa hivyo huu ujumbe ulitoka, Biblia inasema kwamba akaambia in that book of Revelation, write this letter to the angel of the church in Philadelphia. This is the message from the one who is holy and true. Huu ni ujumbe utokae kwa Mungu ambaye ni mtakatifu na wa ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambaye anasema kwamba ako na kifunguo cha Daudi, na kila mlango afunguaye hakuna awezaye kufunga, na yule amefunga hakuna awezaye kufungua. Kwa hivyo nataka kuambia asubuhi ya leo, Mungu yule afungue milango mbele yako, na akifungua hakuna kufunga. Na yule mlango amefunga hakuna awezaye kufungua. Mungu amefungua milango ya baraka, milango ya ushindi, milango ya kibali, milango ya urejesho kwa watoto wako, milango ya kanisa. Na Mungu hayo milango afungua, hakuna awezaye kufunga. Haya ni mchawi, haya ni mganga, haya ni mfalme, hakuna aliye na uwezo wa kufungua, wa kufunga ile Mungu amefungua. Ile Mungu amefunga, hakuna awezaye kufungua. Amefunga milango ya magonjwa, milango ya maskini, milango ya uhitaji wowote ule Mungu ameifunga mbele yako. Kwa hivyo hata kupitia changamoto mingi, jua kwamba milango yote ya uovu, milango yote ya waabudu sanamu, milango yote ya waabudu shetani, milango yote ya giza Mungu ameifunga na hakuna awezaye kufungua. Hata wainue madhabahu, hata wainue misingi ya kishetani wa kulaani, hii haiwezi kufungua ile milango Mungu amefunga. Hata wajaribu kuinua madhabahu wa kulaani, wa kufanyia mambo yasiyofaa, hii haiwezi kafunga ile milango Mungu amefungua mbele ya familia yako na mbele ya maisha yako. Kama Mungu amefungua milango ya huduma hii kupanuka, amefungua milango ya huduma hii watu kuinua kifedha, hiyo milango Mungu amefungua, hakuna mwanadamu, hakuna shetani, hakuna mfalme, hakuna nguvu ya giza iwezaye kufunga. Aliyefungua ndiye mwenye nguvu kuliko yoyote yule. Biblia inasema kwamba aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye katika dunia hii. Kama vile Mungu alipanga usiku kuwe giza, mchana kuwe mwanga, usiku kuwe mwezi, mchana kuwe jua, na hakuna mtu, hakuna nguvu, hakuna mwanadamu, hakuna kiumbe Biblia kubadilisha. Ndivyo ilivyo vile Mungu alipanga katika maisha yako, ndivyo ilivyo. Hakuna aliye na uwezo wa kufungua wala kufunga. Kwa hivyo ni hakika Mungu aliambia kanisa la Philadelphia ya kwamba anajua matendo yake. Mungu anajua matendo yako, matendo ya huduma anayajua, matendo ya familia yako anayajua, na kuombea Mungu matendo yako yapendeze Bwana, matendo yako yawe laini mbele za Mungu. Mungu alipoeleza Philadelphia kwamba anajua matendo yake, na kuambia kwamba hata kama kuna nguvu kidogo, Bwana asifiwe sana, Mungu amemtia nguvu na amefungua mlango mbele yake, kwa kuwa amelitii jina la Kristo na hawahi kulikana jina la Mungu. Wapendwa, kama wewe unashikilia Mungu aliye hai, unaamini Yesu Kristo Mwokozi katika maisha yako, unaamini ya kwamba uliondolewa laana kupitia Yesu kwa msalabani, umeamini ya kwamba ulisamehewa dhambi, hiyo ya kwamba wewe mlango uliofunguliwa na Yesu mbele yako hakuna awezaye kuifungua. Hata wanadamu wakuinukie, hata mapepo wainuke, hata misingi ya kuzimu iinuke, haiwezi kafunga mlango yule ambao Mungu amefungua mbele zako. Katika kitabu cha Isaiah 22, Isaiah 22, soma haraka haraka, verse 22. Isaiah 22 verse 22.
Na ufunguo wa nyumba
Soma.
na ufunguo wa nyumba ya Daudi nitauweka begani mwake. Yeye atafungua wala hapana atakayefunga, naye atafunga wala hapana atakayefungua.
Asifiwe sana.
Amen.
Huu ndio unabii uliotabiriwa na nabii Isaia miaka kadhaa, miaka mamia kabla ya Yesu kuzaliwa. Haleluya. Yesu ndio ukoo wa Daudi, na nabii Isaia akaambiwa na Mungu, huu ndio unabii utakaokuja, ya kwamba I give him the key to the house of David, the highest position in the royal court. Na nitampatia kifunguo cha nyumba ya Daudi, ambayo ni kifunguo cha mfalme uliye mkuu katika dunia. Akifungua yeye hakuna saa kufunga, na akifunga hakuna saa kufungua. Kwa hivyo Yesu amepatiwa mamlaka, alipewa mamlaka na Mungu Baba ya kufunga na kufungua. Aliye ndani yako ana kifunguo. Akifungua maisha yako amefungua. Akifungua familia yako amefungua. Akifungulia katika maisha yako amefungua. Kwa sababu ndiye mwenye kifunguo kilicho kikuu katika dunia na mbingu, yaani mamlaka makuu. Ndiye neno funguo Ya Daudi ndiye anafunguo maisha yako. Angalia yeye aliye funguo. Usihangaike kwenda kwa wachawi kwa waganga, usihangaike kujitesa bure. Angalia aliyekuita, aliyekuokoa, aliye ndani yako kwa Yesu Kristo. Anao funguo, akifungua biashara yako, akifungua maisha yako, akifungua huduma hii, akifungua jamii yako, akifungua watoto wako, hakuna aliye na uwezo wa kufunga, kwa sababu yeye ndiye mwenye mamlaka makuu katika dunia na hata mbingu. Mapepo, wachawi, nguvu za giza isikutetemeshe, isikusumbue, kwa kuwa aliye ndani yako ndiye aliye mwenye kifunguo, ndiye Mungu mkuu, ndiye mwenye uweza wote katika dunia na mbingu. Hata wachawi wakuinukie, maadui wainuke, watu wa familia wainuke, watu wa ukoo wainuke, bora tumesikilia Yesu katika maisha yako. Umeamini Yesu ndiye mwamba na wokovu wako, umeamini sauti yake ya kwamba ndiye kila ndiye kifunguo. Mwite yeye, mtafute yeye, na aliyefungua mlango mbele yako atauweka wazi mpaka upitie, na mlango ulio mbele yako hautapita adui. Mlango wa familia yako hautapita adui. Aliyefungua mlango katikati ya Red Sea haikupita jeshi la Misri, bali Israeli walipita katikati yake, lakini jeshi la Misri walipojaribu kupita ilikuwa ni mauti kwao. Mlango Mungu aliyefungua mbele ya familia yako, mbele ya huduma hii, mbele ya maisha yako, hata adui ajaribu kupitia itakuwa ni mauti kwake, kwa kuwa mlango haukufunguliwa kwa ajili yake, bali ulifunguliwa kwa ajili yako. Mungu akaambia kupitia mtoto Musa, maadui mnaowaona wakitufuata nyuma yetu hutawaona tena, utawaona wakiwa maiti. Na ni kweli walipojaribu kuingilia ule mlango wa maji ambao Mungu alifungua kwa ajili ya wana wa Israeli wote, mlango ulifungana wakawa mauti. Hebu nikwambia kwamba huo mlango ambao umefungulia, hata mwingine ajaribu kung'ang'ania mlango, ajaribu kuingilia biashara yako, kuingilia huduma Mungu aliifungua, hiyo ya kwamba mlango itakuwa ni mauti kwake, kwa sababu hukufunguliwa kwa ajili yake. Haijalishi anaabudu kiasi gani, haijalishi yeye anaabudu shetani ama anaabudu nini, tunayemwabudu ndiye Mungu mkuu kuliko miungu yote. Akisema amesema. Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 16 verse 9, tukifungia hapo. Wakorintho wa kwanza 16 mstari wa 9.
Kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao.
Paulo anasema katika Wakorintho wa kwanza 16 mstari wa 9 ya kwamba nimefunguliwa mlango wa kufaa sana mbele yangu, lakini kuna wengi waupingao. Haleluya. Kama mlango umefunguliwa mbele yako, hiyo ya kwamba kuna mapepo, kuna maadui, kuna shetani, kuna wachawi, kuna waganga ambao lengo lao ni kupinga huo mlango uliofunguliwa mbele yako. Lakini niko na hakika ya kwamba utasema kama Paulo ya kwamba nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana mbele yangu, lakini kuna wengi wapingao. Lakini haikutisha Paulo, juu alikuwa anajua kwamba aliyefungua mlango ndiye mwenye uweza, ndiye mwenye nguvu, ndiye mwenye mamlaka kuliko yule anayejaribu kupunga. Haijalishi watende kinyume cha biashara yako, wataleta siasa katika biashara yako, watalipia kanisa la Mungu, watasema mengi kuhusu kanisa la Mungu, wakilikashifu kusudi waharibu kanisa la Kristo. Nataka ujue kwamba ule mlango Mungu afungua mbele ya huduma hii, hata shetani mwenyewe hawezi akaufunga. Wachana wachawi na waganga, wachana waabudu shetani, waabudu sanamu, hata shetani mwenyewe hawezi akafunga ule mlango Mungu amefungua mbele ya huduma hii. Ule mlango Mungu amefungua mbele ya uzao wako, mbele ya maisha yako. Aliyefungua ndiye mkuu kuliko yule anayepinga. Wacha wapinge, wacha wapinge kabisa, lakini mwishowe watasema hakika kuna Mungu aishiye milele. Watasema hakika kuna mtu anayepigania watu hawa. Hata mkuu wa jeshi la Misri akiwa katikati ya maji alisema kwamba turudini, tuachane nao watu, Mungu anawapigania. Wache wa Anaposema hivyo, ana njia ya kurudi nyuma, ana njia ya kujiokoa, ila tu anaelekea kuwa mauti. Lakini adui yako hatakufa kabla akili ya kwamba there is God who is fighting for you, there is God who is fighting for your family, there is God who is fighting for this ministry. Haijalishi devil worshippers wafuga majini wanainua kinyume na kanisa la Kristo mahali hapa, wanainua kinyume wateule mahali hapa, na kuna hakika ya kwamba kabla hao kuondoka ulimwengu huu watakiri ya kwamba those people are men of God, those people are women of God, that family is the family of God, that man is a man of God, that woman is a man of God, and God is fighting for them, and God is fighting for him. By the time we say that, he has given a testimony of how mighty our God is, how mighty our God is. You'll be saying, when you open the door, nobody can shut it. When you close the door, nobody can open it. Because they have tried and they failed. And they be sure they will try. Watainuka, watainuka, watakuchochea, wataongea mambo kinyume chako, wataongea mengi, wakaharibia majina, waharibie biashara yako, lakini hata hivyo sauti yao itaangukia patupu, bidii yao itaangukia patupu, kwa sababu aliyesema amefungua mbele yako. Sauti yake ikiongea, sauti zingine zote unyamaza. Akizungumza, mapepo wote unyamaza na kutoroka. Naomba Mungu azungumze na hali ya maisha yako, azungumze hali ulio ndani yake sahihi, azungumze hali ambayo kanisa hili inapitia sahihi. Na Mungu anapozungumza, mapepo wote, wachawi wote, the worshippers wote, nguvu za giza zote zitakiri ya kwamba we serve the living God, we serve a mighty God. He is there for us. He has opened the door for us, and nobody can shut it.
Amen.
Mungu abariki na watende mema. Zimesalia siku chache tuingie mwaka mpya. Hata kama uliotarajia hayakutimia, the remaining days are golden days in your life. The Bible says ya kwamba one day is like a thousand days before God. Kwa hivyo siku zimesalia ni siku, ni kwa mbele ya Mungu kama siku maelfu mbele za Bwana. What God can do in a single minute cannot be done in thousands of years. May God grant you peace. May God bless you. And that God you serve, the mighty God, will keep every door ahead of you open. And all the evil doors, he shut it down. Nobody can open them. Let us pray. Our dear Heavenly Father, we thank you for the far you have brought us since January to this time. We thank you, Lord, for the remaining time to the end of the year. I pray, my Father, the remaining days, my Father, for today, may they become golden days in the life of somebody in this ministry, in this house. May they become golden days in the life of somebody somewhere who is listening. May you give him a revelation of the world. And I pray, my Father, let this word become life in his life, life in his family, life in his business, life in whatever he does for God's glory. For I know, my Father, the door you have opened, no human being, no evil spirit, no power can close the door you have opened. Because there's no other power which is more powerful than your power. You rule heavens and earth. All spiritual beings, whether evil or good, all the human being, all the creation, they bow before you because you are the creator. Father, I thank you. Once you speak, my Father, to our lives, something must change. I pray, my Father, let this word, my Father, bring change to somebody who is suffering. Give hope and a testimony to somebody who has been suffering. I know, my Father, suffering is there for a moment, but happiness will be there forever. Lord, I thank you. I pray, my Father, for that family. I pray for that church. I pray for that man of God, woman of God, who is suffering, who has been challenged because of his stand in your faith. Mighty God, may your word become life in his life. Mighty God, I pray for the member of the church, those.
Viewing online, those who are joining us online, my Father, through the means of social media, those who are with us, my God, I pray, my Father, the remaining days of this year, may they become golden days in their life. May they testify, my God, that my God, you opened door ahead of them. Nobody has ever shut it. Nobody ever shut it. Mighty Father, I thank you. The doors of suffering, the doors of death, premature death, the doors of evil cases in the court of law, that all the evil doors, my Father, will close them, and they are surely closed, and nobody shall ever, ever open them. I bind all the powers of darkness, all the powers of the worshippers, all the powers of the enemy, all the evil altars. I bind them, I bring them down, and let them powerless. They have no power, no authority over the church. They have no power, no authority over each and every one of us who believes in your word in the church, and even those who are watching online. Lord, bless them. May my Father give them a testimony before we come to the close of the year on the 31st of this December. I bind all the powers of darkness. Roho ya kumwaga damu katika barabara, maroho ya ajali yote tumeyafunga. Hii December tulimiliki on 30th of November kuanzia saa 5 tulimiliki Disemba kupitia dhabihu zetu, kupitia kuabudu kwetu, na shetani anakuwa mamlaka kinyume na Disemba hii. Disemba imebarikiwa, ni ya baraka, ni ya ushindi. Madhabahu ya kumwaga damu kwa barabara tumeyabomoa yote na kuyaharibu. Ndio Yesu Kristo tawala anga zote. All the black spots zote kwa barabara zetu katika nchi ya Kenya. Tusimwaga damu zote, tusivulia damu Yesu Kristo. Roho Mungu chukua usukani, tawala vijana wetu wa mapikipiki, tawala ndio wetu wa magari kwa barabara. Mungu wa rehema kapate kuwa chini utawala wa Roho Mtakatifu. Baba, hakuna damu zaidi kumwagika, kwa kuwa damu ya Kristo ndio damu iliyomwagika pale kwa ajili ya dhambi zetu, na hakuna damu nyingine zaidi kumwagika. Nguvu zote za giza tumeziharibu kabisa, njia si mighty name. Asante Bwana wa Bwana, Mungu wa rehema, ujitukuze, onekana kwa kila jambo. Tuomba Roho ufunuo, ashukie watu wako, wajalie ufunuo zaidi maradufu kuliko Baba aliyopatia mtumishi wako. Baba, nasema ni asante. Tunapoendelea na ibada ya pili, endelea kuwa pamoja nasi, uwepo wako zidi kuonekana, endelea kuja kuabudu na kusifu, ni jina lako cha pili Baba kaonekane. Na Mungu mwema, hata revival ya usiku wa leo kaonekane. Mungu mwema, jitukuze. Baba ya mfalme wa falme, tukuabudu katika hali zote. Na ambao walio manyumbani Jehova, hata kama hali ya weather inanyesha, wajua kwamba wewe ndiye mwenye hali zote. Na Baba rehema, watie shauku na mzigo wa Jehova wakuwe kukuabudu. Utukuzwe my Father, ubarikiwe Bwana majeshi, upewe sifa na utukufu, na ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Walio katika mitandao ya kijamii nakaribisha katika ibada ya pili kuanzia saa 4 au saa 4:30 pale mpaka saa 7. Tutakuwa online kuanzia saa 6:30, na Mungu abariki unapojiunga nasi. Asanteni, karibuni. Thank you so much. Bless you.